Mpaka nimefika mahali hapa Muhimbili ni na binti yangu anaitwa Imelda Andrea Kiwele. Mwanangu nilimzaa 2015, alikuwa na tatizo la jinsia mbili, lakini hiyo jinsia mbili ya kiume ilikuwa ni ya kawaida. Ilivyokuwa ni ya kawaida, sasa kadri anavyozidi kukua hichi cha kiume na chenye kikawa kinakuwa. Alivyofikisha miaka 3.5 nikaona hiki kitu mbona sio cha kawaida kwa maumbile ya upande wa kike. Basi ilivyofika baadaye nikaomba kwa wazee ushauri, yani ni walezi wangu, wakaniambia nimpeleke hospitali. Nimempeleka hospitali ya Ipamba. Ipamba wakaniambia niende Muhimbili, nikapewa rufaa ya kwenda Muhimbili. Nikaenda government, wakaniambia niende Muhimbili 2020 hiyo. 2020 nikaja hadi hapa Muhimbili, nimefika, nimezunguka huku na huku, kwa sababu kwa kipindi kile nilikuwa anatumia bima. Nimeenda huku na huku, wakamfanyia vipimo vyote. Wakaniambia madaktari nitafutie pesa kama 350,000, kuna kipimo inatakiwa apimwe aende India, kiende India. Kwa wakati ule nilikuwa sina uwezo wa aina yoyote. Nikarudi nyumbani nikawa nimekata tamaa. 2020. Nilivyokata tamaa 350,000. Matibabu ya India sikufuatilia, ila hicho kipimo walisema kiende India. Naona nikawa sina pesa. Nilivyorudi nyumbani nikawa nimekata tamaa, nikaendelea na maisha yangu ya kawaida. Nimekaa baadaye alivyoanza shule kukawa kuna ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii walivyouliza mtoto ana tatizo gani, nikawaelezea. Wakanipa rufaa ya kuja Muhimbili. Nimekuja Muhimbili na barua hapa, nikapeleka ustawi wa jamii hapo Muhimbili. Wakaniambia kwa hiyo nenda kaendelee na matibabu, utakapoishia rudi. Nimekaa takriban ya miezi miwili toka tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka huu. Tarehe 18 mwezi wa 10 nimefika hapa, nimeenda na matibabu na matibabu. Sasa kikawa bado kipimo ambacho alipima, lakini ikaonekana majibu sio yale waliokuwa wanayataka wao. Wakaniambia nitafute 65,900 ili aende apimwe. Kuna hospitali hapo polisi inaitwa Metro Polisi hapo. Nimeenda nikafika pale, kwa kweli hiyo pesa kwa wakati huo nikawa sina. Nikatoka pale Coca-Cola kwa sababu nilikuwa nimefikia Coca-Cola na watoto. Yaani hilo jengo ni kama tuseme wamejenga kama mabanda, yani kama ni sehemu ya kuuzia biashara na sehemu ya kulala watu. Yani ni kama pana uwazi fulani hivi. Watu wa mikoani wote tunafikia pale. Nimefikia hapo Coca-Cola, nikaja kuomba msaada hapa ofisini kwa mtendaji. Namshukuru Mungu hakutaka kuniacha wala kunitupa mkono. Wakanipokea vizuri, akanipeleka kwa diwani. Kwanza kabla sijafika kwa diwani, tukaenda hospitali na huyo mtendaji. Tumefika pale hospitali, wakaonana na daktari, wakamwelezea hicho kipimo ni cha muhimu sana. Mungu ni mwema, wakanilipia pale pale hicho kipimo, nikaenda kupima. Nimepima hicho kipimo Jumatano ndo majibu yametoka, nikapeleka kwa Jumatano hiyo kwa daktari. Nimefika kwa daktari, daktari akanielekeza kwamba leo hii Ijumaa niende nikaonane naye na daktari mwingine kwa ajili ya operation mdogo wa matundu. Kwa msaada wa ofisi hii ambayo inanisaidia na imenisaidia mambo makuu ambayo sijawahi yaona katika maisha yangu. Moja, wamenipangia chumba ambapo mimi nilikuwa sifikirii kwamba nakuja kupangiwa gesti hata siku moja. Wamenipangia, yani ni matendo makuu ambayo siyaelewi katika maisha yangu. Mbili, wananipa hela ya kula. Nilikuwa na maisha magumu na watoto, nanyonyesha, lakini wamenisaidia. Sielewi hata niwalipe nini, lakini Mungu atawalipa. Tatu, mpaka sasa ninavyoishi naishi nipo mikononi mwao. Yaani dada, sielewi kwa alivyonisaidia. Namshukuru mama yangu, namshukuru diwani, namshukuru mtendaji. Hao ndio pia mpaka sasa wananipigania. Mpaka siku ya leo nimefika hapa ni kwa mkono wao wao, na Mungu pia awasaidie. Na mpaka sasa nilikuwa kwa daktari, mtendaji kaniita, Kuna maelekezo ambayo anayapokea kwa diwani, najua nitaelekezwa. Msaada wangu mkubwa ndio huo ambao amenisaidia, sijui nitasimulia nini dadangu. Namshukuru Mungu. Mama, Mungu awabariki. Isitoshe, huyu mtoto hana baba, mama yake ni mimi. Msaada mkubwa ni mimi, sina pa kugeukia. Asanteni.
Babake alifariki ama ni
Alifariki babake, alipata ajali. Ndugu hapo lakini hawana msaada wote. Toka nimefika hapa na miezi miwili na mpaka sasa naenda mwezi wa 3. Matibabu shida ilikuwa ni pesa. Ina maana kama ningekuwa na pesa mtoto angekuwa alishatibiwa. Mtoto angekuwa alishatibiwa. Lakini kutokana na hali yangu ya chini sina uwezo. Ndio maana mpaka sasa nimekaa muda huu, lakini kwa uwezo wa kina mama, baba pia na huyo dada, namshukuru Mungu, mwanangu naamini atatibiwa. Nimeambiwa niende kwa Daktari Zaituni. Nimefika kwa Daktari Zaituni sijamuona, ina maana kliniki ya upasuaji. Wakaniambia yuko emergency. Emergency nimeenda, wamesema sawa, umeambiwa yupo emergency ila hatujui yupo sehemu gani. Rudi tena kawaelekeze kwamba yupo sehemu gani. Nikarudi wakasema hatujui yupo sehemu gani ila kuna emergency imetokea huko, kwa hiyo ameenda. Wakaniambia nikae kidogo nirudi tena kama atakuwa amerudi. Nikampigia yule kule daktari ambaye ameniambia niende. Nimeenda akanielekeza basi subiri, toka kuna tatizo limetokea la ghafla, atakuwa ameenda. Ndipo nilipoishia, nikamwelekeza mtendaji, mtendaji akasema rudi kwanza. Ndivyo hivyo, akasema kuna msaada ambao unataka waende akatibiwe hospitali ya, yani aende akatibiwe tofauti na hapa Muhimbili. Ndo nimerudi kwa ajili ya dada yangu hapa, anaendelea kunipigania mpaka sasa. Ana jinsia mbili. Unaona? Hilo ndo lililonileta hapa Muhimbili. Wananiambia ndio inatakiwa apimwe hilo, hii anani afanywe operation hilo ili waangalie mishipa yake. Maana hawezi kumfanyia tu operation kuitoa bila kuangalia mishipa ndani imekaaje. Asanteni. Naomba cha msingi, naomba tu msaada wenu. Maana katika mahali hapa nilipofika naendelea na matibabu kadri ya miezi miwili niliyokaa, ofisi imenipokea mpaka nimefika mahali hapa. Naombeni msaada wote, yani chochote mlicho nacho, naomba msaada wenu. Nina watoto watatu, wawili ninao hapa, ambaye mmoja ndio huyo mwenye shida, mwingine ni mdogo, mwingine nimemwacha nyumbani, nimemwekeza tu kwa watu baki. Naombeni msaada wenu. Mahali ninapopatikana ni mahali hapa ofisi ya mtaa Charambe. Naomba msaada wenu, nipo hapa muda wote, saa yote, nipo mahali hapa. Ndugu zangu, naombeni msaada.
Ofisi yetu ya serikali ya mtaa Charambe tumekuwa tukipokea wagonjwa kutoka baadhi ya mikoa mbalimbali. Na hapo ofisini kwetu tuna mgonjwa ambaye tuliweza kumpokea kwa hivi punde ambaye anaitwa Mama Imelda, ambaye ana watoto wawili na ametoka mkoani Iringa, ambaye ana matatizo kuhusiana na mwanae. Mwanae anakabiliwa na changamoto na ugonjwa wa jinsia mbili. Kwa hiyo alifika Muhimbili akafanyiwa vipimo, akafanyiwa na matibabu baadhi ya awali, lakini anahitaji msaada wa hali ya juu. Lakini sasa anaishi katika mazingira magumu kweli, kwa sababu kutokana na watoto wawili wadogo na mazingira ambayo anaishi ni analala sehemu ambayo ni ya nje na sehemu ambayo ni inatakiwa kisheria ni watu kwa ajili ya kusubiri wagonjwa kwenda ndani, lakini yeye hapo ndo anapolala. Kwa kama sisi ofisi ya serikali ya mtaa tukamuona mama huyo, tukasema tujaribu kumsaidia kwa sababu ana mahitaji makubwa na hawezi kutoka hapa kwenda Iringa na kurudi tena kutokana na hali duni ya maisha yake. Kwa sisi kama ofisi ya serikali ya mtaa tukamuona mama huyo ambaye ana watoto wawili anaishi katika mazingira magumu, tukaamua kumsaidia. Kumsaidia, cha kwanza kabisa ambacho tulihakikisha ni kumpatia sehemu ambayo nzuri ataweza kujihifadhi yeye na watoto wake, kwa sababu ni watoto wadogo ambao wanahitaji mazingira mazuri, kwa sababu mazingira anayoishi pale ni mazingira hatarishi afya ya mtoto na yeye mama pia.
Kwa hiyo ofisi ya serikali ya mtaa tukawajibika kumchukua tukiongozwa na mheshimiwa diwani ambaye alijitoa kwa 100%, ndugu Adnani Kitwana Kondo alijitoa kwa 100% kuhakikisha kwamba huyu mama anapata hifadhi. Tukamtafutia sehemu ya kumuhifadhi ambayo tulimpangia hotel, anaishi hapo kwa muda wa miezi 2 ili kwanza tuendelee kutafuta ndugu, jamaa na wadau ambao wataweza kumsaidia. Lakini kwa mujibu wa maelezo yake kwamba hata ndugu pia ambao wanaweza kumsaidia ni hawapo. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya serikali ya mtaa tuko hapa mbele yenu, tunaomba rai nyinyi ndugu zetu wadau ambao mtaweza kumwezesha huyu mama mtoto wake afanyiwe operation na haweze kupona na aweze kukaa katika mazingira mazuri. Tunaomba mfike ofisini kwetu, mtoe chochote ambacho mmejaliwa kwa ajili ya kuwezesha matibabu ya huyu mama, ya huyu mtoto wake. Mungu atamsimamia na pia Mungu atawabariki nyie pia.